Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa nitumie fursa hii kuendelea kukupongeza sana Spika wetu kwa ujasiri wako na uzalendo mkubwa kwa taifa lako. Maana Mheshimiwa Spika, ungeyumba ili bunge leo tusingekuwepo hapa. Mheshimiwa Spika, ungeyumba leo tusingekuwa tunawasemea Watanzania katika kuwapitishia bajeti yao. Tunaweza tusiseme Mheshimiwa Spika, lakini nakwambia wewe utaingia kwenye vitabu vya historia. Umekubali mokari na matusi na kebehi, lakini umeyatanguliza maslahi ya walipa kodi wa taifa hili mbele. Historia ya taifa letu itakukumbuka Mheshimiwa Ndugai, wewe na naibu wetu Spika pamoja na katibu wetu wa Bunge. Ni ukweli usiopingika Mheshimiwa Spika, wiki mbili zilizopita nilichangia katika bunge lako tukufu, nikatoa ushauri wangu kama mbunge namna gani serikali yetu na hasa BOT. Nilitoa ushauri kwa BOT nikasema, BOT mnalo jukumu kubwa la kuangalia mwenendo mzima wa uchumi katika kipindi ambacho dunia iko katika crisis na pandemic kubwa ya virusi vya corona. Mheshimiwa Spika, nataka niseme kwa unyenyekevu mkubwa, serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu, na hii ndiyo sababu imefanya serikali ya chama hiki imeendelea kuaminiwa na wananchi toka nchi imepata uhuru. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kushika hatamu. Mheshimiwa Spika, Benki Kuu maelekezo waliyoyatoa katika financial institution yameleta faraja kubwa sana kwa taasisi za kibiashara na kwa Watanzania kwa ujumla. Ninatoa pongezi zangu za dhati kwa viongozi wa Wizara ya Fedha, ukiwemo waziri kaka yangu Dr. Mpango, katibu wako mkuu kama alivyosema kaka yangu Serukamba, kaka James Doto pamoja na BOT kwa ujumla. Haya mliyoyafanya yanazidi kuleta smooth environment zitakazokwenda kuleta landslide victory kwa Chama cha Mapinduzi uchaguzi unaokuja mwezi wa 10. Mheshimiwa Spika, ninawapongeza sana viongozi wetu kwa kuwa wasikivu, kwa maana wabunge tulipiga kelele bungeni, lakini serikali yetu haijapita muda imechukua hatua. This is all about good governance. Mheshimiwa Spika, tunawapongeza sana. Mheshimiwa Spika, mimi nikwende katika swala zima la economic diplomacy. Mheshimiwa Spika, ni wazi sisi Tanzania sio kisiwa. Pamoja na kazi nzuri sana inayofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na kazi kubwa inayofanywa na rais wetu pamoja na mawaziri wake wote, lakini Mheshimiwa Spika, bado tuna jukumu la kwenda extra miles mbele. Extra miles tunazohitaji kwenda, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa taasisi za kimataifa zimetoa relief ya kulipa madeni ambayo tulikuwa tunadaiwa. Mheshimiwa Spika, ninamuomba kaka yangu Kabudi, Wizara ya Fedha. Kabudi ni gwiji aliyebobea katika masuala ya sheria, lakini pia ni gwiji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika wizara hii ya mambo ya nje. Niombe aungane na kaka yangu Dr. Mpango. Mashirika haya ya kimataifa kama yatakwenda kujengewa hoja kwa maslahi ya taifa letu, tukapeleka hoja kwa IMF, World Bank na some other international institution ambazo zimejikita katika kufinance, Mheshimiwa Spika, tunaweza tukapata grants ambazo zinaweza zikaja zika cube gap ambayo nchi inaweza kaipata kutokana na crisis ambayo tunaweza tukaipata kutokana na kwamba tukashindwa kufikia malengo ya kukusanya revenue. Mheshimiwa Spika, ninatoa wito sasa kwa Wizara ya Fedha na watu wetu wote ambao wanashughulika na mambo ya kidiplomasia, tuanze mazungumzo na mashirika haya ya kimataifa, tuanze mazungumzo na nchi zetu wahisani za nje, ili tuhakikishe ya kwamba relifu hii kama nchi tunaitumia kwa ajili ya kupata fedha ambazo ikitokea tumeshindwa kumiti expectation kutokana na budget, hasa kutokana na mdororo huu wa uchumi ambao kimsingi is a global crisis. Mheshimiwa Spika, tunaweza tukapata fedha ambazo zinaweza zikaisaidia serikali yetu ikatimiza na kumaliza miradi yote ya kimkakati ambayo imeasisiwa na jemedari wetu Rais John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, wewe unajua tunajenga standard gauge rail, tuna mradi wa Six Stiglers, tuna miradi mingine mikubwa ya kitaifa, tunajenga mahospitali nchi nzima.
Hii yote imetokana na sacrifice kubwa ambayo imefanywa kwa uadilifu mkubwa na Wizara ya Fedha, hasa watu wa TRA. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika. Serikali yetu kwa kipindi hiki cha awamu ya tano, kitu ilichokifanya imefanikiwa sana ni kuweka watu wasiotanguliza maslahi ya matumbo yao na kutanguliza maslahi ya taifa. Ukiangalia revenue sasa hivi tunavyozungumza, TRA leo imeweka kijana pale, mcha Mungu, kijana Muadventisti Msabato, mcha Mungu, mapato yamekwenda mpaka sasa hivi wanakusanya 1 karibia 0.6 0.7 trillion. Mimi ninatoa pongezi za dhati sana kwa kamishna wa TRA. Yeye na timu yake wanafanya kazi kubwa ya kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Spika, ninaomba nijielekeze katika swala zima la M&E, Monitoring and Evaluation. Ninatoa wito kwa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi waanzishe kitengo cha monitoring and evaluation haraka iwezekanavyo, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hapa tunapozungumza, pamoja na kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, bado kuna miradi ukienda kwenye maeneo, miradi Mheshimiwa Spika inafanywa bado kwa watu wasio waadilifu. Kuna miradi haitekelezwi kwa kiwango ambacho walipa kodi walitegemea. Nitoe wito Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na wizara zingine, fanyeni haraka kitengo hichi kikamilike ili walipa kodi kule, maana Mheshimiwa Spika, hatujui baada ya Rais Magufuli kuondoka, hatujui atakayekuja. Tungeweza kuitumia neema hii tukaacha legacy kwa nchi, Watanzania wakamkumbuka rais huyu mpaka pale Yesu atakaporudi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wito wangu, ninaomba sasa Wizara ya Fedha, hasa katika kitengo kizima cha usimamizi wa miradi. Kaka yangu Doto, unajua nimekusumbua sana, ninakupongezeni, mmenipa vituo viwili vya afya. Lakini kaka Doto pamoja na wizara, Mheshimiwa Spika, nimkumbushe kuna watu wangu wako mbugani kule Iyumbu, iko kilomita karibia 180 kutoka makao makuu ya wilaya. Hawana zahanati, hawana kituo cha afya, hawana umeme. Mheshimiwa Spika, ninaomba kwa heshima na taadhima, kwa sababu tulishapitishiwa kwenye bajeti, kaka Doto na Dr. Mpango mkitoka hapa, ninaomba mkaagize hela zihamishwe kesho, kituo kianze kujengwa. Watu hawa nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, katika mapato ya halmashauri ya wilaya ya Ikungi, watu hawa wanachangia karibia 17% ya mapato ya halmashauri yangu. Kwa hiyo tukiwatendea haki watu hawa, wanalima mpunga ambao tunauza Kenya, tunauza Burundi na Rwanda. Ninaomba kaka Doto, chonde chonde, Dr. Mpango ninakuomba wapelekeeni milioni 500 tukaanza kujenga hichi kituo cha afya. Ninajua mkienda kujibana kesho hizi fedha zitapatikana na watu wangu watajengewa kituo cha afya. Kule sisi kujiuliza maswali ya kura za Rais Magufuli halipo Mheshimiwa Spika, kwa sababu mimi nimeingia madarakani nimekuta maji yapo kata mbili tu. Lakini mimi nimeingia madarakani leo ninavyozungumza tumechimba maji zaidi ya vijiji 36. Makao makuu ya kata hapa ninapozungumza, karibia makao makuu ya kata yote tumepeleka miradi ya zaidi ya mamilioni ya shilingi, maji yamechimbwa. Sasa swala la kuuliza kura za rais, mimi to me that's not a question. Definitely serikali ya CCM kura itakazozipata uchaguzi unaokuja Mheshimiwa Spika is unimaginable, ni za kiwango cha juu. Mheshimiwa Spika, nimalize kwa kusema tunapozungumza swala zima la kuhakikisha ya kwamba tunaongeza mapato, Mheshimiwa Spika, niiombe Wizara ya Fedha kwa taasisi na baadhi ya maeneo ambayo tumeweka ukiritimba wa kuwa na makodi kodi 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 ambayo yana discourage hata FDI, niiombe serikali yangu tukufu ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, ni wakati muafaka serikali yetu kukaa na kufanya review makodi kodi mengi yanayovunja moyo wa wawekezaji kuja kuingia kwenye nchi yetu, naomba yafutwe. Makodi haya yakifutwa, Mheshimiwa Spika, tutapata FDI nyingi. As much as tunapata FDI nyingi, Mheshimiwa Spika, itatuwezesha kukuwa na tax base kubwa na serikali itakusanya kodi mahali kwingi, kodi itakuwa kubwa, tutaharakisha maendeleo ya watu wetu. Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu halitaondoka katika historia ya mafanikio yaliyopatikana chini ya awamu ya tano. Wewe spika wetu, ninarudia, usingekuwa kiongozi shupavu ukayumbishwa na watu ambao wanatumwa kwao wao, hata Watanzania wakose maji si haja. Lakini spika umesimama imara, spika umesimama imara, kaka yangu, nasema narudia, utaingia katika historia ya nchi yetu. Mimi nikupongeze sana na nimpongeze sana kaka yangu Mpango, wewe na wizara yako na mwalimu wangu Dr. Shatu aliyenifundisha chuo kikuu cha Mzumbe, na yeye anaona madini nayoyatema hapa, hana mashaka kwamba alitoa kijana aliyewiva kichwa cha Chama cha Mapinduzi. Asante sana Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja.
Asante sana kwa mchango wako Mheshimiwa Elibariki Kingu, na shukurani pia Kwa kututakia kila la heri wabunge wote. Mheshimiwa Baraka Kitwana Dau atafuatiwa na Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu. Mheshimiwa Dau kule Msekwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.